How to recognize you are the chosen one. Namna gani unaweza kujua wewe ni chaguo? Nini maana ya chaguo? Chosen soul in the house, in the building. Simple. Nataka nikuelekeze vitu ambavyo vinaweza kukujulisha kwamba wewe ni chosen one au not. Inawezekana kuna maisha ambayo unayapitia yanakuwa unique sana na watu wengine na hutambui kwa nini. Sasa inawezekana ukawa ni mtu ambaye umechaguliwa. Leo nitakupa signs from the universe. Nitakupa ishara kutoka kwenye ulimwengu ambazo zitakujulisha kwamba wewe ni chosen one au not. Kwanza tunaposema chosen one tunamaanisha nini? Unaweza ukaona kihistoria, historia za zamani za ancient, vitabu vyetu vya dini vingi vimeelezea, vimeandika, hata watu wa kale ukifuatilia hadithi wanaelezea, wameandika kwamba zamani kulikuwa na watoto ambao walikuwa wakizaliwa na watoto hawa walikuwa different from the population, walikuwa na vipawa tofauti ambavyo Mungu amewapa. They were having different talents apart from the community or from the population. Walikuwa tofauti, na mara nyingi walipokuwa wakigundulika walikuwa wanalelewa katika shule za siri. Lengo ni kuwakumbusha wao ni wakina nani, wamekuja kufanya nini na majukumu yao ni yapi hapa duniani. Na nini kwa sababu gani walikuwa wanakuja? Mungu huwa anawaleta chosen people kwa ajili ya ku rise up the frequency of this universe, kwa ajili ya kuamsha zile tetema ambazo zipo, kwa ajili ya kubadilisha mtazamo, kwa ajili ya kuleta maono mapya, kwa ajili ya kuonyesha uhalisia halisi wa maisha. Kwa sababu chosen people ni watu ambao mara nyingi wanaishi maisha halisi ambayo binadamu anatakiwa kuyaishi. So there is a signs to understand or to recognize, how to recognize if you are the ones of those chosen ones. Twende sambamba. Ishara ya kwanza ama the first signs to know if you are the chosen one, you have active third eye. Jicho la tatu kwa mtu ambaye ni chosen one anazaliwa likiwa active mpaka anakuwa, huwa haliharibiki. Hata kama atakutana na changamoto, hata kama atakutana na mambo ambayo yanamfanya asahau, lakini still anakuwa bado lina uwezo wa kuona. Jicho la tatu ni jicho ambalo linaona kila kitu. The eye which see everything. Jicho ambalo linaweza kufeel frequency tofauti na wengine. Kwa kama jicho lako linaweza kuona mitazamo, linaweza kuona uongo ambao uko nyuma ya pazia, basi inawezekana ukawa ni mmoja kati ya watu ambao wamechaguliwa kuja katika hii dunia. Kitu cha pili ambacho kinaweza kukutambulisha wewe ni chosen, maisha ya kawaida yanakuboa. Chosen people kawaida, kwa nini anakuwa anaboeka na maisha ambayo yapo watu wengine wanaishi? Kwa sababu anajua there is more life apart from this. Yaani kuna maisha zaidi ya hayo ambayo yapo ambayo watu wanayaamini. Yaani kuna ukweli zaidi ya huo ambao jamii inaujua. Kwa kama akishajua kwamba iko hivyo, mara nyingi maisha ambayo yapo ya kawaida anakuwa hafurahishwi nayo. Kwa kama hiyo hali inakukuta na una utambuzi kwamba huenda kuna maisha mengine ambayo yako sahihi zaidi na unajaribu kuyaishi tofauti na jamii nyingine ama tofauti na watu ambao wanakuzunguka, inawezekana kweli ukawa wewe ni chosen one. Sign number 3, ishara namba 3 ambayo ya kujulisha wewe ni chosen, you remember your past life. Unakuwa unakumbuka wewe ulikuwa nani. Mara nyingi watu ambao ni chosen people wanakuwa na uelewa na kufahamu kwamba sisi we are spiritual being having human experience. We are not body, but we are spirit, and spirit never die. Unajua kabisa kwamba sisi hatufi. Kwa kama unatambua hilo, basi you are the chosen one. Na you remember, huenda hii sio mara yako ya kwanza kuwepo hapa, kwa sababu we are just reincarnating. Tuna reincarnate kama kina Yohana walikuwa kina Elia wakaja waka reincarnate, mwisho wa siku wakawa hivyo. Kwa tunajua chosen people, we understand this. So kama unafahamu hiyo, inawezekana hiyo ni ishara mojawapo ya kutambulisha kwamba wewe ni chosen one. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kukufahamisha kwamba wewe ni chosen one, you start questions. You start questioning everything. Chosen people ni watu ambao wanakuwa na maswali mengi kuliko majibu.
Unaanza kujiuliza kuhusu mtizamo wa imani yako, taarifa unazozipokea, mafundisho unayoyapokea. Chosen people mara nyingi sio watu wa kupokea tu kila anachoambiwa ama kila anachokiona, but they just try to find deep about that thing ambacho anakuwa anakiona mbele ama amefundishwa ama anakutana nacho. Kwa mara nyingi unakuwa na maswali mengi kuliko majibu. Kama unaweza kujiuliza vitu ambavyo watu wengine wanaviamini na wewe unaweza kuvijudge behind out of the box, basi inawezekana ukawa ni moja kati ya watu ambao ni chosen people. Kitu kingine ambacho kinaweza kukufahamisha kwamba huyu mtu ni chosen, they have compassion, they become empath. Wamezaliwa ni watu ambao tayari wana huruma, wako sensitive, wanajua kwamba kiujumla wanauelewa kwamba everything is one, we are all connected as one, kwa sababu kila kitu kilichopo hapa hakuna ambacho hakijaumbwa na Mungu, vyote kaviumba Mungu, so we are all connected about them. Kwa hiyo ukishakuwa sensitive, unaweza kufeel hisia za watu, unaweza kuwaelewa matatizo ya watu, unaweza kuelewa na weakness zao, unaweza kutambua ufahamu wao, unakuwa na IQ kubwa ya kuweza kujipambanua wewe ni nani. Kwa hiyo chosen people mara nyingi ni watu ambao wako sensitive sana kwenye maisha ya watu wengine, kwenye maisha ama mazingira ambayo anakuwa anaishi. Hawezi kumuua nyoka, hawezi kumuua panya, hawezi kumuua mdudu kwa sababu they feel the same pain, kwa sababu wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo kitu ambacho wewe unaweza kufeel, anajua kabisa hata huyu mnyama anachomfanyia anaweza kufeel the same. Kwa hiyo chosen people ni watu ambao wana hisia na wana huruma, wako compassion. Kitu kingine ama ishara nyingine ambayo inaweza kukujulisha kwamba wewe ni chosen ama umechaguliwa, you have free mind. Fikra za mtu ambaye ni chosen, yuko free, sio mtu wa kupokea tu maono ambayo anaambiwa, sio mtu wa kupokea tu mafundisho ambayo anafundishwa, sio mtu wa kuwekewa order tu ambazo zinaletwa, but kila kitu chosen people wanaamini kwamba everything is within. If you want to see God, unaanzia ndani. Penda nafsi yako kwanza. If you spread love, basi kuliko fear, kuliko uoga, inawezekana ikawa ni moja ya ishara kukuonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye umechaguliwa. Ni watu ambao hawaamini vitu vingi ambavyo wanavishuhudia kwa macho ya kawaida. Wanajaribu kufikiria nyuma ya box, nyuma ya pazia. Kwa fikra zao mara nyingi zinakuwa ziko huru. Sio watu ambao wamefungwa na ulimwengu, sio watu ambao wamefungwa na dini, sio watu ambao wamefungwa na sheria, sio watu ambao wamefungwa na familia, ila wako huru kusikiliza mioyo yao ina kitu gani ama inataka nini. So if you feel such thing, inawezekana ukawa ni moja kati ya watu ambao wamechaguliwa. You have free mind, so you are the chosen one. Be proud. Even if familia inaweza ikawa ikakuchukulia tofauti ama jamii, lakini mara nyingi chosen people ni watu ambao wanakuwa wanapitia mazingira magumu hata katika ukuaji wao, katika maisha yao, historia zao, na iko hivyo kimakusudi kabisa, ili kusudi kwamba wanasema hard time create strong people. Wakati mgumu unatengeneza watu ambao ni imara. Kwao unahitajika kupitia hayo ili uweze kuyafahamu maisha kiundani wake, uhalisia halisi wa maisha ambayo tunayaishi. Kwa hiyo usivunjike moyo, usikate tamaa. You are the chosen, you have the purpose to do or to perform in this world. So just focus on your purpose, na unatakiwa kujua, kwa sababu chosen people mara nyingi wanakuwa wanajifahamu wao ni wakina nani na wana vitu gani, wamebeba nini. Kwa hivyo just deal with them, usirudi nyuma, usiogope, kwa sababu hicho ambacho unahisi uko nacho ndicho Mungu ambacho amekupa, na ndio energy pekee ambayo wewe unaweza kuspread hapa duniani na ikakufanyia vitu vikubwa ambavyo Unaamini vinaweza kufanyika. Kwa hivyo mtizamo wa watu wengine usikuyumbishe. Usikuyumbishe. You are the chosen. Sai another sign ama ishara nyingine from the universe ya kujulisha kwamba wewe ni chosen. They know that this time is illusion. Ni kama njozi, ni uongo. They don't care about time, they don't care about authority. Those are the chosen ones. Wanajua kwamba muda ni kama njozi. Kwa hiyo mara nyingi wana focus katika vitu ambavyo wao wanaamini Mungu amewapa. Haijalishi ana umri gani, haijalishi yuko katika wakati gani, haijalishi yuko katika eneo gani, haijalishi yuko na nani, but mara nyingi muda mwingi wana focus ndani yao kutimiza vile vitu ambavyo wanakuwa wako navyo. Kwa hiyo kama unaweza kufeel ama kutambua hilo, basi inawezekana pia ukawa ni chosen one. Kitu kingine ambacho kinaweza kukutambulisha kwamba wewe ni chosen one, you take care for yourself. Ni watu ambao wanajikinga kuanzia kiakili, kimwili, kifikra, everything and spiritually. Ni watu ambao wanajilinda sana kinafsi, kifikra, kimwili. Kama unakula vizuri, hapo kwenye kula ndo tatizo. Kama unakula vitu ambavyo vinarutubisha mwili wako, unapenda vitu ambavyo vinarutubisha mwili wako hasa, unapenda akili yako ifocus katika kitu ambacho uko nacho, unapenda mwili wako usidhurike, unafanya vitu ambavyo unaamini haviwezi kukuletea madhara, basi kama unaamini hivyo, you are the chosen one and never give up, focus on it, you have the purpose. Video inayokuja nitakuja kukuonesha vitu ambavyo vinakuonesha kama unaweza, umewezekana, inawezekana ukawa ni mtu ambaye umeanza kuamka kispirituality, yani kiroho. Leo nitaishia hapo. Kama umeweza kuelewa, subscribe hii channel tuweze kushare hii channel. Kwangu ni kama diary na sio kitu ambacho nimekitengeneza kwa ajili ya maslahi, ila I have something which I feel to share with my friends, with my fans na watu wangu ambao hasa hasa wale ambao ni chosen people, na kama sio basi wale ambao wanawiwa kujua uhalisia wa maisha halisi. So this is as my diary. Karibu sana, tukutane katika video ijayo ambapo tutakwenda kujifunza the signs to recognize if you are awakening or you are in the journey of spiritual awakening. Bye. Chosen Soul in the house. Yeah, leo ni kisi son of the sun. Hasa unajua ninaishiria hapo. Bye.